Serikali imewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya nchini kudhibiti maafisa watendaji wa vijiji na kata ambao hutafsiri maelekezo ya viongozi wa juu wa serikali na kuyatekeleza tofauti. Hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam yapokea msaada wa vifaa tiba vikiwemo vya upimaji na upasuaji kutoka taasisi ya Kiislamu ya Miko vyenye thamani ya shilingi milioni 400. Kikundi cha kigaidi cha ICC kimelipua msikiti wenye historia kubwa ya Uislamu nchini humo uliopo katika mji wa Mosul. Na katika michezo, kocha mkuu wa timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars Salum Mayanga amesema uteuzi wa kikosi hutegemea zaidi aina ya mashindano na lengo la mashindano.
Ikiwa inarusha matangazo yake kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni Channel 10. Karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Mtazamaji, endelea kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na Instagram ya Channel 10 kutoa maoni yako kuhusu mada iliyopo Channel 10 mtandaoni kwa siku ya leo inayohoji: kwa nini unadhani wakati umefika kwa uongozi wa taasisi zote za serikali na za umma kubadili utamaduni wa kulimbikiza madeni ya ankara za huduma muhimu kama maji na umeme na kuhakikisha wanalipa kwa wakati? Maoni yako yatasomwa hapo baadaye mara tu baada ya taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Jina langu ni Boniface Magupa. Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Kukosekana kwa ofisi ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA wilaya yani Chato mkoa wa Geita kumesababisha ukusanyaji wa mapato kusuasua, hali iliyosababisha mamlaka hiyo kukusanya kiasi cha milioni 568 pekee katika kipindi cha mwaka wa fedha 2016-2017 unaomalizika ifikapo Julai mosi mwaka huu. Taarifa ya Victor Barriett kutoka Geita inafafanua zaidi.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameyasema hayo kwenye hafla ya uzinduzi wa ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wilaya ya Chato mkoani Geita na kuagiza mamlaka hiyo kuongeza nguvu katika ukusanyaji wa mapato ya serikali yanayotokana na kodi mbalimbali.
Kati ya fedha hizo, wilaya ya Chato ilichangia shilingi milioni 568.59. Hiyo ni makusanyo ambayo yametufikisha pazuri, lakini naamini Chato tungeweza kukusanya zaidi kama huduma za TRA toka awali zingekuwa ziko hapa.
Sambamba na hilo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepongeza hatua ya mkoa wa Geita kukusanya fedha kiasi cha shilingi bilioni 13.2 sawa na asilimia 93 kwenye mwaka wa fedha 2016-2017, wakati malengo ilikuwa ni kukusanya bilioni 13.9, na kuziagiza ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kote nchini kutowatoza fedha za majengo wazee wenye umri wa kuanzia miaka 60 na kuendelea.
Na katika kutekeleza jukumu hili, zingatieni sana sheria. Usisikie mnadaiwa mnawadai kodi majengo ya wazee wa miaka zaidi ya 60. Serikali imesema wazee wote wa miaka zaidi ya 60 wasidaiwe kodi za majengo, hasa kwa majengo waliojenga wao wenyewe na wanaendelea kuishi humo kwenye majengo.
Aidha, juhudi zingine katika mkoa wa Geita ni pamoja na kufungua kituo cha huduma kwa wateja katika eneo la Katoro, ambapo ofisi hiyo inategemea kuanza kazi rasmi tarehe 1 Julai ili kuondolea usumbufu wa kwenda mbali kupata huduma kama ilivyo kwa sasa ambapo wanahudumiwa na ofisi ya Geita mjini.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wamepongeza hatua ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wilaya ya Chato kuwasogezea huduma karibu, kwa madai kuwa kukosekana kwa ofisi za TRA kwenye wilaya hiyo kulisababisha adha kubwa hususan kwa wafanyabiashara.
Ni fursa nzuri kwa chombo kama hiki ambacho kwa sasa Watanzania tumeamka katika kulipia kodi, ambayo kodi ile inatufanya serikali ikusanye mapato na iweze kujiendesha.
Kutoka hapa kwenda Geita kuna kilomita zipatazo 90. Kwa hiyo umbali ni mrefu sana.
Kutoka Geita, Victor Barieti, Channel 10.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia Muungano na Mazingira January Makamba amewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya nchini kuwadhibiti maafisa watendaji wa vijiji na kata ambao hutafsiri maelekezo ya viongozi wa juu wa serikali na kuyatekeleza tofauti. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Makamba ametoa maagizo hayo leo katika kikao cha pamoja kilichohusisha Wadau wa mazingira katika ngazi zote katika jamii, kilichokuwa na lengo la kuangalia namna bora ya kuainisha shughuli za uhifadhi wa mazingira pamoja na maendeleo, ambapo pia amesema mara kadhaa viongozi wa ngazi za juu kutoka serikalini wanapotoa maagizo, viongozi katika ngazi ya vijiji na kata wamekuwa wakiyatekeleza kwa tafsiri yao tofauti, jambo ambalo limekuwa likileta migogoro ya mara kwa mara kati ya serikali na wananchi.
Naomba sana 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 mwadhibiti watendaji wa vijiji na watendaji wa kata ambao wanakuwa na tafsiri zao binafsi kuhusu maelekezo ya viongozi, na wakati mwingine wanatuharibia sisi serikali, wanaweka mambo yao na kuongeza chumvi yao na kuongeza ukali wao ambao hauna sababu yoyote, na wakati mwingine kutunga faini zao ambazo hazipo kabisa katika utaratibu, na saa nyingine kuwa na mahakama zao huko shambani.
Awali akifungua kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Iringa Bi Amina Masenza amesema upo umuhimu wa wadau wote katika jamii kuwa na uelewa wa pamoja juu ya namna ya dhana ya uhifadhi wa mazingira.
Sasa swala la kila wizara kupanga peke yake bila ushirikiano, muda wake umepita. Ni lazima tukae pamoja wakati tunazungumzia swala la mazingira na maji.
Lakini cha msingi tunasema mazingira lazima tuyalinde. Tuyalinde kwa sababu sio tu kwa ajili yetu sisi, lakini kwa ajili ya vizazi vingine vinavyokuja. Sasa ni kweli kwamba wananchi wengi kwa asilimia zaidi ya 75 ni wakulima, na wakulima hawa ni wakulima ambao wanatumia kilimo cha vinyunguni.
Kutoka Iringa, ClementSanga, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Zelote Steven amemwagiza katibu tawala wa mkoa huo kumsimamisha kazi mara moja kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Nkasi Dr. Makundi Mazige kwa kosa la kushindwa kutoa taarifa za kuwepo kwa ugonjwa wa kipindupindu, ambapo zaidi ya watu 90 wameugua kipindupindu na mmoja kupoteza maisha katika wilaya yake tangu Mei 14 mwaka huu. Taarifa ya mwandishi wetu Willy Sumia kutoka Rukwa inafafanua zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa ameagiza kusimamisha kazi kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Nkasi baada ya kubaini kuwa ugonjwa wa kipindupindu umeanza tangu Mei 14, 2017 katika kijiji cha Mpasa, kata ya Nkana, wilayani humo, lakini ofisi ya mganga mkuu wa wilaya haikutoa taarifa mahala popote na kufanya siri nzito.
Wilaya imekuwa ikishughulikia hili jambo kwa siri, tena siri kubwa sana, kwa sababu zilikuwepo dalili zinasemekana kwamba hii ni kipindupindu, lakini wao wakafunika kabisa kwamba hakuna tatizo lolote. Mganga mkuu wa halmashauri ya Nkasi hana namna, hana jinsi ya kukwepa jambo hili. Maagizo yangu sasa ni kwamba kwa kuwa ni masuala ambayo yameleta madhara makubwa sana, ni vema kae pembeni.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Rukwa ameagiza kuundwa kamati ya wataalamu kufuatilia kwa kina ni kwa nini taarifa za kipindupindu wilayani Nkasi zinafichwa.
Itaundwa kamati ambayo itaweka na wataalamu wa idara ya afya na kuona namna gani na hatua zipi zichukuliwe.
Kwa sababu hili jambo sio la kuficha. Madhara ya kuficha ugonjwa huu manake unafanya watu wengi zaidi waweze kuathirika.
Kijiji cha Mpasa kina wagonjwa 94 wa kipindupindu. Kati ya hao 42 walilazwa na 52 walitibiwa na kuruhusiwa, mmoja kati yao akipoteza maisha katika kipindi cha Mei 14 hadi Juni 18, 2017. Kutoka Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.
Asante sana Willy Sumia kwa taarifa hiyo kutoka Rukwa. Na pia tunaomba radhi kwa taarifa iliyokuwa ikimhusisha waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira January Makamba, tukiwa tumetaja ni naibu waziri, lakini sahihi ni kwamba ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais ambaye anashughulikia muungano na mazingira January Makamba. Hospitali ya Mwananyamala ya jijini Dar es Salaam imepokea msaada wa vifaa tiba vikiwemo vya upimaji na upasuaji kutoka taasisi ya Kiislamu ya Miko vyenye thamani ya shilingi milioni 400 ili kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika utoaji huduma za afya hususani kwa kina mama na watoto. Hamisi Suleiman anaripoti.
Rais wa taasisi ya Kiislamu ya Muzdalifa Ambayo imetoa vifaa hivyo, Alhaji Murusu Msi, amesema kutolewa kwa vifaa tiba hivyo kunatokana na uhaba wa vifaa vya upasuaji pamoja na vifaa vya upimaji wa moyo na uzazi kwa kina mama katika hospitali hiyo na kuongezeka kwa wagonjwa wanaotibiwa katika hospitali hiyo.
Angalia hospitali za MICO tu, tunaangalia hospitali zote ambazo zinahudumia jamii ya Tanzania. Kwa hiyo tumeona tuanze na hilo na tumeanza na vifaa hivi kwa Mwananyamala, na viko vituo vingine vya MICO, hospitali zetu ndogo ndogo, nazo tutajaribu kuvikabidhi vifaa vile ambavyo vitakavyowafaa wao.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Ali Salum Hapi ameshukuru taasisi hiyo na kutoa wito kwa taasisi nyingine pamoja na wananchi wenye uwezo kusaidiana na serikali katika kuboresha huduma za afya.
Eleza hapa kwamba tunazo theater mbili ambazo zilikuwa na uhaba wa asilimia 30 ya vifaa vya upasuaji. Kwa msaada huu tumepunguza asilimia isiyopungua 5 ya mapungufu hayo. Hili ni jambo kubwa, ni jambo la kupongezwa, ni jambo la kuwashukuru sana ndugu zetu wa MICO.
Katika hatua nyingine, Bwana Hapi amemwagiza mganga mkuu wa hospitali hiyo pamoja na mkurugenzi wa manispaa hiyo kumpatia taarifa katika kipindi cha siku 3 baada ya kubainika kuwepo kwa udanganyifu.
Nitumie fursa hii sasa kumwagiza mkurugenzi na ofisi yake pamoja na mganga mkuu wa manispaa. Nataka kupata utaratibu unaotumika kuamua ni nani atakuwa mgonjwa wa msamaha na maamuzi hayo anayafanya nani na anazingatia vigezo vipi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo, ambapo kwa sasa tunakwenda kupata mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuendelea na taarifa yetu ya habari.